Huyu kijana ni ya nani huyu? Eh? Ni mtoto wa nani huyu? Ata nani?
His encounter with Rift Valley Regional Commissioner George Natembeya a few days ago at a public baraza elicited mixed reactions from Kenyans.
Eh? Huyu mtoto wa nani huyu? Mtoto wako nani?
Na nyumbani amechomwa, hakuna mahali ya kuishi, shamba mahindi amefyekwa, hakuna kitu tunafanya. Wala ameanza vita huko kutokea huko.
Sijaanza kula mambo ya vita. Nimekuuliza jina yako ni nani?
Na kwa nini anafyeka mahindi yetu?
Ngoja. Sasa huyu kijana, sikizeni. Kijana kama huyu akiishi kwa mazingira kama haya, uko na miaka ngapi?
Niko na miaka 13.
Ako na 13 years. Huyu kijana mnamfunza nini?
The seemingly angry Dennis Lang'at was defending his family after their house was torched during tribal altercations in Ololompanki and Oloruashi in Narok.
Mimi nilimuona kwa TV.
Days later,
Wacha tutamsaidia baada ya hapa, tuonane, tuone tunaweza msaidia namna gani akuwe mtu ambaye baadaye hata wewe atakusaidia.
a ray of hope hangs over his head after the government offered to educate him in one of the schools in Narok.
Hata kama masomo aliwacha, iko polytechnics. Kuna ile kitu labda anapendaka kukua driver, kukua mechanic, kukua, tutamsaidia free aingie ya serikali. Na hata NYS wakati itaanza, tumeona ako na nguvu na ni barobaro. Aingie hata kwa NYS, akiingia kwa NYS hata siku ingine anaweza kuwa mwanajeshi, anaweza kuwa mfanyabiashara, anaweza kuwa mtu wa maana kwako na kwa hii kijiji.
Lang'at is one of those who voluntarily surrendered his bow and arrow on Wednesday to Narok South Deputy County Commissioner Felix Kisalu, saying that his actions were fueled by attack on his family. He further called on warring communities to cease hostilities and embrace peace, even as he called on security apparatus to conduct investigations into the matter.
Mimi naambia hao vijana mwache mambo ya kusema eti mambo ya vita, ukimbilie vita. Hiyo ameishia hapa leo, na bado tunaendelea kurokota silaha.
Very good.
Tukiendelea kurokota silaha, mweke chini silaha na turudini mashule.
His mother expressing joy for the government gesture, saying that since the widely publicized altercation, the boy had been missing from home.
Hata nilisikia mwenye alikuwa naongea kwa redio akasema, kwa nini huyu mama anaambia mtoto aende vita? Mungu wangu sijaona yeye. Yeye siku ilianza kupiga nduru, sisi nikashika wadogo na akaenda pande hii. Sasa huyu kijana alitayarisha akiwa bado ni kidogo, lakini sijaona yeye mahali alifika mpaka akaenda mpaka huko. Niliangalia kwa TV nikashangaa, nikaambia Mungu asante kwa sababu bado yeye ako.
Nancy Okware, Channel 1 News.